Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, mechi imemalizika, mnyama Simba akitinga robo finali kibabe kabisa, akishusha kipigo kizito. Na mimi ni Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni King Mweta, Mpenja TV exclusive. Tumempata hapa msanii wa kizazi kipya Tunda Man, na kuna jambo alituahidi tutamkumbusha, na tuko naye hapa tupige naye story baada ya matokeo mnyama anatinga. Tunda, vipi?
Baridi mwanangu, vipi?
Kama kawa?
Fresh.
Mnyama huyu hapa robo finali, matokeo umeyapokeaje kwanza?
Mnyama kampa mtu 4. Mimi niliwaambia jamani, mnyama sio mtu mdogo. Piga mtu goli 4 kwa kishindo pale naona.
Tarehe 4. Tarehe 4 mwezi wa 4. Maana siku imevuka.
Siku ishavuka. Leo tarehe 4 mwezi wa 4. Afu mtu kala goli 4. Ah we, kuna mtu fulani hivi maana msukula ngome yuko huku hivi kama namuona. Angetamba uwanja mzima.
Wewe kwa namna ambavyo umemwona mnyama, wapi alikuwa mbaya sana leo Tunda?
Amna mnyama akikushambulia unajua anakushambulia totally, unajua anakuja kama vile mbogo anataka kitu. Kwa hiyo mnyama akitaka jambo lake, naona walivyokuja huku, walivyochungulia kule 1-0. Hasa kikishakufa, unaona
Hii shughuli ishakuwa nzito.
sasa tukirudi hapa mtu kaja kula goli 4, tunapita kwa kishindo. Asante sana Simba Sports. Asante sana wanangu, mashabiki zangu. Tumetisha sana siku ya leo, tuna furaha sana.
Milioni yako ile uliahidi milioni.
Bwana milioni nimeahidiwa na kabla sijatoka alinipigia bwana huyu hapa. Alinipigia bwana.
Aliwasha koli hapa.
Bwana toka tu bwana, oya unakuja uji? Nikamwambia na mimi nasubiri simu yako tu.
Ndio.
Kama nakuja unampigia tena.
Wewe mpigie hapa tumsikie. Yeye anasemaje milioni ipo?
Bwana nampigia tena.
Chuma kinaita hicho au ameshakizima?
Oh shekhe. Salamu aleikum. Shekhe bwana, mimi nimezungukwa na waandishi wa habari wa Mpenja TV, wanataka kujua milioni inatoka lini.
Mpenja TV.
Amemsikia mwenyewe anasema. Kwa hiyo ikifika Jumapili basi sawa, wamekusikia hapa, nimeweka loudspeaker. Haya bwana, amesema bwana. Amesema nikichukua kombe kuna benzi. Benzi anasemaje? Wakija Jumapili benzi waione.
Sawa,
Haya, haina shaka. Mmesikia bwana.
Yes, na Tunda tumesikia hilo. Na nataka nipate hisia zako kwa namna ulivyoiona atmosphere ya mashabiki wa Simba kuruka, kucheza, kushangilia.
Simba yao.
Umeionaje ile hali? Manake kuna muda ulikuwa mimi binafsi natamani kuangalia mashabiki kuliko hata mpira wenyewe.
Bwana mimi nicho enjoy. Mimi ndio maana sitaki kukaa VIP kule. Maana si enjoy nikikaa kule. Kimgusa huko umemgusa sio waziri, kimgusa umemgusa mbunge, kimgusa huko sio umemgusa bosi gani? Mimi sitaki mambo haya. Unaona nilivyoloa hivi. Tu nimemwogea maji na enjoy.
Vibe na wana.
Kwa hiyo nakaa huko VIP B na enjoy na wana, yani zile vibe. Alafu pia nasikiliza masongi yale ambayo wanayaimba, afu ndio wale ambao wanayachukua nikiatia kwenye nyimbo inakuwa mseleleko. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba na enjoy kukaa na mashabiki kwa sababu mashabiki wana morali ambayo mimi ninayo pia. Kwa hiyo na enjoy kukaa nao, tunafurahi pamoja kwa sababu kwenye mpira mimi nikija I'm not a star. Mimi mshabiki wa Simba ni mwenzao. Kwa hiyo napenda kukaa nao maana watu wengi wana miss kumuona Tunda, lakini nikikaa nao,
Unaiona Simba ikienda kuchukua ndoo ya kombe la shirikisho Afrika?
oya, mimi nakwambia hivi, nachukua ndoo ya shirikisho na asijipindue yule mtani wangu. Akijipindua kidogo tu nachukua ndoo zote.
Akijichanganya tu.
Nakwambia akijipindua tu mara hasa kamfunga. Mimi nikimfunga mimi si shughuli imeisha, bado pointi moja.
Unaipenda Simba, mshabiki wa damu?
Njoo. Odi wewe. Njoo bwana, njoo ndugu yangu, njoo.
Asogee hapa.
Odi Lula, njoo. Njoo.
Asogee, ache ujanja ujanja, aenda wapi bana? Hey. Bana HD. Vipi baba?
Poa, mambo vipi?
Shwari?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Kwa vizuri.
Umepokeaje kwanza matokeo bana?
Na mimi nilikuwa nishajua kama nakuja kushinda. Yaani nilishapokea kabla ya mechi. Kwa Mkapa.
Imeisha.
Kwa Mkapa tunataka kwenda la robo finali. Mimi nimekuja tu kwa sababu najua ni Ramadhani kupoteza muda nikaleda baadaye, lakini kwa najua kwamba tushashinda.
Jambo lilikuwa la uhakika.
Yaani nishajua kwamba tunaenda kwa sababu ni kawaida yetu, tulikuwa tunaenda robo finali.
Vibe la mashabiki leo Dilunga umelionaje na unaweza kulielezeaje?
Mashabiki mimi nawapaga hongera siku zote kwa sababu tunaona kile kitu ambacho wanakifanya.
Kwa hilo yani, kwa sababu nikisema leo ndo nawapongeza nitakuwa mchawi, yani mchawi, yani nitakuwa mnafiki wa fadhila. Lazima kwamba niwaambie kwamba kila siku hao hapo. Ila tu wazidi. Wazidi kila siku hapo, lakini wazidi. Yani kila siku, yani hata kama kila siku hapo, lakini yule ambaye yupo aone mimi sipo, lazima niende. Kwa hiyo mimi nikijiona sipo nitaenda, na huyu akijiona yupo ataenda, tunajaza uwanja tena mbele.
Ambayo tunaiamini na tunaamini kabisa katika mashindano ya shirikisho tunaweza kufanya makubwa zaidi ya ile ambayo tumelifanya leo.
Tunda, sisi nakushukuru sana kwa wakati wako na kila laheri. Bila shaka leo unaenda kulala nafsi yako ikiwa nyeupe mno.
Enjoy, na enjoy sana. Na enjoy sana, na enjoy. Yani na enjoy kwa sababu hiki ndio kitu kikubwa ambacho
Kuna ile songi lako unaipenda Simba.
Ile hii ngoma ile. Kwa Mkapa, kwa Mkapa dogi mtu. Ile no, mimi niambia kwa Simba haina mpinzani bro, mimi nakwambia.
Bwana Tunda, sisi nakushukuru sana na mapumziko mema.
One love bro bwana. Thanks, nafikiri Jumapili mnisindikize jamani. Kwenda kuchukua ile milioni, maana nikishachukua ile milioni, hamwezi jua, hamwezi kuondoka bure.
Ndio.
Wanangu
Jambo la maana hilo.
nagawa tu.
Bana pamoja Tunda.
Baridi bwana.
Sawa, bana tumepiga story nyingi sana na Tunda Man, tumezungumza naye masuala mengi, ametueleza hisia zake na kadhalika. Hii ni Mpenja TV, vyote vikubwa vinakujia hapa. Mimi ni Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni King Mweta.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.